Mimi naitwa Aisha Selemani. Mara ya kwanza kabisa tumekutana na dada Juli, alinishangaa akasema, hivi wewe bado uko kwenye ndoa au una mahusiano? Maana ninavyokuona unatembea kidogo tu unahema, unatembea kidogo unakaa chini. Nilibidi nikae naye chini tukaongea. Msiogope watazamaji, maanake vitu ni gharama, lakini ukikaa chini na ukatafakari afya yako utajitahidi.
Hebu nikuulize, ulikuwa na kilo ngapi?
Nilikuwa na kilo 135.
135.
35.
Ulikuwa unapata changamoto gani kwenye unene wako?
Yaani hata kazi za nyumbani zilitaka kunishinda. Nadhani tu mnaelewa nikiongea hivyo. Yaani ile kutoka tu hata nyumbani kwenda kwenye ice ilikuwa ni kazi.
Na I say, sasa hivi una kilo ngapi?
Sasa hivi na kilo 90.
Kuanzia kutoka 135 umekata kilo ngapi?
Kilo 45.
45.
Yeah.
Huyo ni mtu mmoja ametoka kwenye mwili wako.
Yeah.
Du! Na samani kwa swali hili gumu sana. Umeolewa?
Ndio. Na watoto watatu.
Na mume wako alikuwa ni mnene kama wewe?
Ni mwembamba na kilo 70.
Kuna changamoto ulikuwa unakutana nayo kwenye ndoa yako?
Sana.
Changamoto gani?
Yaani hamu ya ndoa ilikuwa inapotea. Inafika kipindi mpaka mnagombana.
I say. Hongera sana my dear.
Asante.
Kwa hiyo umeshapungua kiasi hiki kikubwa ambacho ninakiona mimi mwenyewe.
Na yeye anashangaa.
Eh?
Na yeye anashangaa uchangamfu nilionao.
Kwa hiyo
Kwake ila.
Eti kwake.
Kwa hiyo na wewe umeongeza uchangamfu.
Yeah.
Nimefurahi sana mtazamaji, unaweza ukadhani ni igizo. Picha zake unaziona. Kutoka kilo 135 mpaka kilo 90 ndani ya siku ngapi dada?
Yaani mwezi mmoja na nusu.
Mwezi mmoja na nusu.
Yeah. Lakini bado ninaendelea.
Hongera tena. Bado naendelea.
Yeah.
Na unatakiwa kuwa na kilo ngapi?
Kilo 80.
80. Kwa hiyo bado unatakiwa kukata kilo 10.
Ndio. Ndio.
Na utazikata kweli kweli.
Na nitazikata, maana yake sasa hivi sasa usizanie mtazamaji ni dawa, ni dawa, ni dawa, lakini na chakula lazima uangalie. Lazima utumie mkate wa brown asubuhi unapotaka kunywa chai, na mchana unapotaka kula mboga za majani ziwe nyingi na dagaa.
Ehe, umegusa kwenye mahali pake. Maanake mimi siku hizi chakula changu ni dagaa wa kubanika na mkate wa brown na mboga mboga hizo. Yaani naomba nikuulize, dagaa unazokula ni zilizobanikwa au ni zilizokaangwa na mafuta?
Zilizobanikwa.
Ambazo hazijawekwa mafuta kabisa.
Ndio.
Najua kwa nyie mnaotutizama dagaa ni ngumu sana kupata ambazo zimebanikwa, kwa sababu wengi wanakaanga dagaa, kwa hiyo wanaweka tena mafuta.